Mardhia Online TV.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Mardhia Online TV, ukweli umedhihiri na mimi hupendelea kusema umedhihiri kweli. Karibu katika kipindi chetu cha Hadiyatun Min Allah, kipindi ambacho tunazungumzia masuala ya tiba, tiba sahihi, tiba za kisheria, tiba za kisunna. Wa kuongozea kipindi si mwingine ila ni mimi ndugu yenu katika iman Saleh al-Barawi, kijana wa tamaman. Siko peke yangu, bali naye shekhe wangu Sheikh Salim Mardhia, kijana ambaye aliyepewa kipaji na karama kutokea pale Shifa Herbalist Clinic iliyopo Amani Uelezo, Zanzibar, Tanzania. Tumpe fursa ya kusalimia kisha tuendelee na mambo mengine. Karibu Sheikh.
Alhamdulillahi dhi fadli wal ihsan wal karami wal imtinan alladhi yaqbal yasira wa yu'dhi kathira wa huwa ala kulli shay'in qadir wa bikulli shay'in basir. Nahmaduhu subhanahu bima huwa lahu alhamdi wa uthni alayhi wa astaghfiruhu min jami'i adh-dhunubi wa atubu ilayhi wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu fil khalqi wal amri. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa shafi'ina wa muallimana wa maulana Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam المبعوث إلى الأحمر والأسود، هو سيد الخلائق والبشر، هو سيد الجن والإنس، هو سيد العرب والعجب، هو سيدنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. إخواني وأحبابي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Na mimi kwa niaba yako mtazamaji popote pale ulipo niseme wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Usikose basi kusubscribe katika page yetu Mardhia Online TV na vile vile kubonyeza alama ya kengele kuhakikisha kwamba kila kile ambacho kinachotumwa unakipata katika hali ambayo iliyokuwa ipo tamaman kabisa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Asante sana mtazamaji wetu, na hakika kabisa nyuma ya kamera tunaye Bwana Abdallah na vile vile tunaye director au muongozaji Money from Zenji. Baada ya haya ni kwamba mada yetu ya leo tutamzungumzia jini huyu ambaye kwa hakika ni jini anayegusa katika nyanja mbalimbali. Mimi sitaki kuelezea isipokuwa tunaye Sheikh Salim Mardhia. Jini wetu, jini gani tutakayemzungumzia kwa siku ya leo? Ni jini huyu Mahaba au Shamharushi al-Mahabba. Ni nani huyu Shamharushi al-Mahabba? Karibu sana Sheikh.
أعوذ بالله من شر الشيطان وشر الصبيان وشر عفريت من الإنس وجان وشر عبادي وأن يحضرون. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشمحروش المحبة من شر الشيطان البحري.
Amin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Nimeanza kwa kumlani sheitani huyu, kwa kumlani kwa sababu huyu ni sheitani mbaya mno, katika mashaitani wabaya ambao wanaleta athari kubwa katika maisha ya binadamu, basi ni sheitani almahabba.
Naam. Sheitani tayyib. Tayyib.
Huyu sheitani ni katika mashaitani wabaya ambaye anatoka baharini. Asili ya jinnul mahabba ni jinnul bahari, anatoka katika bahari ya nne, baharini huko ndio maisha yake.
Naam.
Unajua, kabla ya kuumbwa sisi binadamu, mwanzo alikuweko majini.
Tayyib.
Majini hawa wakakufuru. Walipofanya kufuru, Mwenyezi Mungu akawatuma malaika wakawaangamize. Wakenda wakaangamizwa majini. Sasa majini hawa wakakimbizana, wengine wakakimbia baharini, wengine kwenye miti mirefu, wengine katika majabali, wengine kwenye majumba ya watu.
Naam.
Unafahamu eh?
Tayyib.
Sasa hawa majini ambao walikimbilia maeneo ya bahari ndio wakaitwa jinnul bahari. Wako pale na wana makhalifa wao katika majinul bahari.
Naam.
Makhalifa wao ni wawili.
Tayyib.
Mmoja anaitwa jinnu ashiqun. Jini ashiqi ni jini mwanamke ambaye ana kichwa kirefu na kina nywele zake nyingi, na zile nywele zake juu ya ile pembe ya nywele basi kuna vichwa vya mnyama nyoka, thubania.
Subhanallah.
Unifahamu eh?
Naam.
Majini hawa wanakaa katika bahari, wanakuwa ni majinu ashiqu.
Tayyib.
Hawa majini ashiq ndio hawa hawa mahaba, lakini wao wanawaingia wanaume.
Tayyib.
Kisha Kuna majini wa pili wanaitwa jinnu shamharushi almahabba.
Naam.
Hawa ni majini wanaume ambao mara nyingi wanaingia kwa upande wa wanawake.
Tayib. Tayib.
Unafahamu eh?
Naam.
Lakini wote asili yao ni jinul bahari, majini wa baharini wanaitwa ashamharushi aljinul bahariya almahabbatun. Ni majini ambao special kazi yao ni kuharibu ndoa za watu, kuharibu maelewano katika nyumba, kuharibu masikilizano katika ndoa, kuharibu mustakbali wa ndoa yenu na maisha kwa ujumla.
Naam.
Hii ndio kazi yao majini hawa. Na
Tayib, Shekhe, umemzungumzia Shamharushi al-Mahabba au jini mahaba, na umetuambia sasa anaharibu ndoa, anaharibu kadha. Kwa nini akaitwa huyu mahaba na wakati tunaona anaharibu katika baadhi ya vitu?
ama shamharushi almahabba ni jini mbaya, ni katika majini wabaya.
Naam. Tayib.
Na majini kama tunavyojua wana makabila kama vile tulivyo binadamu. Binadamu tuna makabila yetu, tuna asili zetu.
Tayib. Naam.
Sasa majini na wao wana asili zao na makabila yao. Mahaba nimeshazungumzia ni majini albahari waliokufuru wakaenda baharini.
Naam.
Sasa ndiyo maana katika nchi ambazo zimepakana na bahari watu wengi wamepata athari za jinul mahaba.
Naam. Tayib. Naam.
Jini mahaba anakaa baharini, lakini hutoka kwenda kuingia katika maisha ya watu ambao nchi zao zimepakana na mabahari. Na watu wengi wenye majini mahaba ni watu wanaokaa katika visiwa, ni watu wanaokaa katika nchi ambazo zimepakana na bahari.
Naam. Naam.
Ukizungumzia Zanzibar hapa kwetu, Pemba, Unguja, Lamu, Malindi, Mombasa, sehemu za Mambrui, umenifahamu Sehemu za Moroni, Komoro, umenifahamu, Kilwa, sehemu za Mafia, umenifahamu Na sehemu nyingine zilizopita bahari, Oman, Maskati, umenifahamu.
Tayib. Naam. Tayib. Kilwa huku. Naam. Tayib. Naam.
Ukienda katika sehemu za Dubai, ukienda sehemu za zote za Sharjah zilizokuwa zimepita bahari, hata Uingereza, hata iwe nchi gani, madhali bahari ipo na iko karibu na hiyo na wanapokaa watu wengi wamepata athari za shamharushi almahabba.
Tayib.
Kazi ya jini huyu ni moja, kuharibu ndoa. Na ana dalili kwamba tayari sasa wewe unaye jini mahaba ama kaingia katika maisha yako. Zipo dalili maalum. Naam.
Tayib, naam. Asante sana Shekhe, kwa hakika kwamba kama tulivyoamua kila kwenye bahari ile anapatikana jini huyu ambaye leo tunamchambua pamoja na kumuelezea kujua dalili zake. Sasa Shekhe, moja kwa moja tukiingia ni kwamba mtu atajijua vipi kwamba huyu ana Shamharushi al-Mahabba, dalili zake?
Katika dalili za kwamba tayari umepata na athari za jini mahaba, ikiwa ni mwanamme hutotamani kuoa.
Naam.
Jambo la kuoa kulisikia hutaki hata kulisikia, na hata wazazi wako wawe na uwezo wa kuambia sisi tutakudhamini ndoa yako, unahisi kama wamekuchoma kisu katika moyo wako, maana jambo hili linakaa mbali katika maisha yako.
Tayib. Naam. Naam. Tayib.
Na kama mwanamke hali kadhalika hutaki kuolewa, unafahamu Jambo la ndoa linakuwa gumu kwa mtu ambaye kapatikana na athari za jini mahaba.
Naam. Naam.
Na vile vile inawezekana ukatamani kuoa na kuolewa, lakini ndoa zisisimame.
Naam.
Bimaana umeshamuona mtu ambaye huyu ananifaa kwa mke wangu, huyu anafaa kwa mume wangu, ndoa zenu hazisimami.
Tayib.
Itatokezea jambo lolote kutengeneza farka baina yenu ili lile jambo lisisimame. Ima nyinyi wenyewe mtagombana kabla ya ndoa, au wazazi hawatokubaliana na matakwa yenu ya kutaka nyinyi muoane, watasambaratisha ndoa ile.
Tayib.
Ama fitna zitakuja kwa watu kwamba huyu mume mnataka kumpa binti yenu hafai, ama huyu mke anataka kuolewa katika familia yenu hafai.
Naam. Tayib.
Umenifahamu Fitna zile zitapelekea mtafaruku, malumbano, magombano, mpaka watu kuweza kuitalifiana, ndoa isisimame.
Naam.
Na kama ndoa itasimama, maana inaweza ikawa wewe khawas ulizokuwa nazo, japo jini mahaba yupo, lakini una ulinzi kidogo maalum kwa sababu ya kusoma kwako Qur'ani na kulala na sunna na kuswali na kufanya ibadat.
Tayib.
Sasa khawasi utapata maalum za kinga, lakini bado unashambuliwa na mishari ya mahaba. Unaweza ukaponyoka ukaoa, lakini ndoa isiwe na maelewano, maugomvi, kutokusikilizana, mapenzi kukawa hamna.
Naam.
Unafahamu Ukimuona mkeo au mumeo kama umemuona adui katika maisha yako, akiwa mbali unatamani umuone mke wako au mumeo, akiwa karibu hutaki hata kumuona, ni ugomvi kwenda mbele.
Naam.
Unafahamu Na vile vile jini mahaba athari zake, analeta mabalaa katika nyumba ya kizazi.
Tayib.
Hawa watu wasizae.
Subhanallah. Naam.
Anaanza wapi? Anaweza akaja akavunja nguvu za mumeo za kuweza kupata mtoto asiwe nazo.
Allahu akbar. Naam.
Alikuwa mzima kabla ya kuoa, Alikuwa yuko vizuri sana na testi zilikuwa zinamjia na ndoto mbalimbali.
Tayib. Naam. Naam.
Sasa anaona la, akifika tu kwa mkewe basi kunakuwa hakuna tena. Wanasema Waswahili, jongoo hapandi mtungi. Tunasema hivi kwa harufu kubwa kwa sababu mpaka watoto wanaangalia vipindi hivi vya Mardhia Online TV kupitia chaneli yenu bora kabisa ya mambo ya dawa, chaneli iliyokuwa iko wazi, ukweli umedhihiri na utadhihiri kweli kweli inshallah.
Tayib. Naam. Inshallah. Asante sana, na hizo ni miongoni mwa dalili ambazo mtu atakazokuwa nazo. Kwayo hizo dalili itasababisha au itaonekana kana kwamba huyu mtu ana jini mahaba. Kabla ya kuendelea katika kipengele kingine kwamba mtu afanye nini ili kuweza kuepukana na mambo haya, tunataka tuzungumze. Sheikh umetuambia hii zaidi katika ndoa, ama wale ambao vipi, wale waliokuwa ambao hawajaoa ama kuolewa, kuhusiana na jini huyu, athari zake
Jini mahaba anaanza kupiga kabla hujaoa na kuolewa.
kabla.
Kwanza utaanza kuota ndoto, ruya zako billail, utaanza kuona uko na mwanamme ambaye si mumeo, hujaolewa pengine au umeolewa, lakini utaota ndoto za mwanamme na mnafanya jimai, kitendo cha ndoa.
Naam. Naam. Tayib.
Unafahamu eh?
Naam.
Kitendo kile kinaweza kikakupa raha sana na ladha kubwa kuliko ukikutana na mkeo au ukikutana na mumeo.
Naam.
Huyu ni jini mahaba. Na athari nyingine ambayo watu hawajaigundua, jini mahaba anaweza akakupendezeshea wanaume wa nje ukawaona ni bora zaidi kuliko mumeo, na wanawake wa nje ukawaona bora zaidi kuliko mke wako.
Naam.
Umenifahamu eh?
Tayib.
Bimaana ukiwa nje anakupeleka katika maasi, katika zina, katika mabalaa, anakwambia nenda huko, huku siko, huyu mwanamke umekosea kumuoa, huyu mwanamme si hasa aliyekuwa mumeo.
Naam.
Jini mahaba anafanya vitendo hivi ili kuwaharibia watu katika ndoa zao na kuwapendezeshea maasi.
Naam. Naam.
Unafahamu eh? Kwa hiyo tuwe na tahadhari sana, watu ambao wanasibiwa na jini mahaba wanapotoshwa na kupelekwa katika maasi ya zinaa, na vile vile kuanza kutamani watu wa nje na kuweza kuwachukia wale ambao ni halali yako.
Tayib. Naam. Naam.
Unafahamu eh? Na vile vile ndoto za kuota unalala, unatembea na mwanamme, unatembea na mwanamke, na saa nyingine walivyokuwa ni mahabithi majini hawa, wanaweza kakuotesha unalala na baba yako alokuzaa, ama kulala na mama yako aliyekuzaa, ama ndugu yako tumbo moja, anaweza ukaja ukamwona, au mtu unayeheshimiana naye mpaka mwisho ukashindwa kumtazama, ukasema mbona kila siku namuota huyu bwana au mwanga huyu bwana, wala si mwanga wala si mchawi, lakini jini mahaba anatengeneza vurugu baina yenu, kwa sababu majini hawa wameshachukua ahadi kwa Mungu.
Tayib. Allah. Naam. Tayib. Tayib. Naam.
Mungu anasemaje?
Tayib.
Wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru, hakukufuru Nabii Suleiman, lakini mashaitani ndio walokufuru.
Naam.
Yuallimuna nnasa sihra, walikuwa wakifundisha watu uchawi. Tutakwenda katika mada hii, lakini kwenye pointi yetu ni pale wayafaraquna minhum baina almar'i wa zawji. Kazi yao majini mahaba ni kufarakanisha ndoa baina ya mke na mume. Hamtamaniane. Unaweza ukamsikia mkeo ananuka harufu ya ajabu ajabu, wala hanuki. Unaweza ukamsikia mumeo ukamwambia unanuka, wala hanuki.
Tayib.
Ikawa hakuna maelewano, kila siku ugomvi. La kwanza wataleta balaa katika ndoa. La pili, majini mahaba wataleta ufakiri na umaskini.
Insha Allah.
Utasema mbona huyu mwanamke nimemuoa, nilivyokuwa sijaoa mambo yangu alikuwa mazuri, sasa nimeshaoa mambo yanaharibika, itakuwa ni huyu nuksi zake.
Naam. Naam.
La, jini mahaba anaharibu ndoa kwa kuleta ufakiri katika maisha yenu. Na
Kwa hakika kwa kuleta ufakiri katika maisha yenu, naona mtazamaji unatamani shekhe atiririke zaidi katika maudhui, lakini kutokana na wakati inabidi kidogo tuweze kufupisha. Tumuombe shekhe atupe faida kwa dakika kadhaa zilizobakia kuhusiana na kujikinga na huyu jini mahaba.
faida za kujikinga na jini mahaba ni nyingi sana, lakini moja wapo kwanza ni kudumu na udhu.
Naam. Tayib.
Kudumu na udhu, ukikutoka nenda kati ya udhu. Kulala kwa sunna, ina maana qul huwallahu tatu, qul a'udhu birabbil falaq tatu, qul a'udhu birabbin nas tatu kabla ya kulala, na kusoma sura tu Yasin hata aya 10 za mwanzo mpaka wasawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minuna.
Naam. Naam.
Kila siku ukifanya hivi, kisha ukawa unajipuliza mara tatu katika mikono, kisha puliza mwili mzima, utajikinga na balaa za jini mahaba. Anaingia usiku kwenda kuwatosha watu vitendo vya jimai, kuingiliana na kuumizana, hataweza kuugusa mwili wako, na Mwenyezi Mungu akupe wasaa mzuri. Na vile vile aliyesibika na maradhi haya kwa dalili nilizozitaja, kutokuwa na mapenzi na mkewe na mumewe, wala kutokupendana wala kuelewana, na vile vile umaskini kuzidi ndani ya familia yenu na ndoa yenu, basi nyinyi tafuteni watu wa ruqya wakakusomeni ayatul hirzi na ayatul kifaya, mambo yatakwenda vizuri katika ndoa zenu.
Naam. Tayib.
Naam.
Asante sana, mambo yatakwenda vizuri katika ndoa zenu na nafarijika sana kutaka kuendelea, lakini wakati ni ukuta, tukishindana nao tutaumia. Nashukuru sana Sheikh, kwa hakika umepata faida nyingi sana.
Hii ni faida kutoka kwa Sheikh Salim Mardhia. Ni kijana ambaye kama alivyokujuza hapo awali amepewa kipaji na karama kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu humpa amtakaye na humnyima amtakaye. Hizi ni fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo na yeye vile vile ameletwa kwetu kwa ajili ya kutupa faida na mambo kadha wa kadha. Kipi kinafuata basi? Ambatana nasi katika kipindi kinachofuatia kujua ni nani ambayo tutakayemzungumzia au ni mada gani ambayo tutakayoizungumza, lakini kwa sasa hatuna la ziada. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halikadhalika kuweza kuishukuru crew nzima ya Mardhia Online TV, ikiwa nyuma ya kamera tunaye Bwana Abdullah akiwa yuko tamaman kabisa, ametunganisha katika hali nzuri, na bila ya kumsahau director au mwongozaji si mwingine isipokuwa ni Mani from Zenji. Tukutane mara nyingine, lakini msimsahau na shekhe wetu Sheikh Salim Mardhia kutokea Shifa Herbalist Clinic iliyopo Amani Welezo, Zanzibar, Tanzania, kwa kuacha mambo yake na kuwa pamoja nasi mpaka mara nyingine. Akuagae si mwingine ila mimi ndugu yenu katika iman Saleh al-Barawi, hujulikana kijana wa tamaman.
Tamaman.
Wassalamu alaikum
Wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.
wa barakatuh. Liqa.
Mungu atunusuru na jini mahaba baya sana huyo.
Amin ya rabbi inshallah.
Ya Rabbi atulinde inshallah na alinde familia zetu na wale wanaotutazama Mungu awalinde.
Sala kabisa. Amin ya rabbi inshallah. Amin ya rabbi. Amin ya rabbi.
Shukran, jazakallah khair.
Afwan inshallah.
Mardhia Online TV.